Ndugu zangu, mimi nimefurahi kwa sababu dhamira iliyokuwa katika moyo wangu ya kuasisi mikutano kama hii naiona inatimia. Naona tunavyobadilishana mawazo, naona tunavyoelekezana namna bora ya kuwahudumia wananchi wetu, lakini naona namna ambavyo tunavyokutana tu wenyewe kwa wenyewe. Hapa wakati nimekaa nilikuwa naangalia wengine, wakati wenzao wakichangia walikuwa wananong'onezana wenyewe kwa wenyewe, halafu wanatabasamu. Moyo wangu ukajisikia raha sana. Nikasema kama leo tusingewaita wakakutana, labda wasingetabasamu namna ile. Kwa mimi naona fahari dhamira yetu imefanikiwa sana. Nikupongezeni kwa michango mbalimbali. Naomba nimthibitishie ndugu yangu Charles na Bin Saaduni yale walioyasema wakati ule, tuorodheshe changamoto kubwa za jimbo hili, tumeziorodhesha. Na ndiyo maana ukaona kuna mambo yanatendeka kwa uwezo wetu na kuna mambo tunaibana serikali kuu. Nitakutolea mfano. Daraja lile tukasema hili mfuko wa jimbo mbunge nimepokea milioni 25, na tulisema safari iliyopita tunapokea fedha za mfuko wa jimbo kwa mbunge na sisi tunapewa kwa mwaka mara moja. Mwaka 2021 22, hapana, mwaka 2020 21 ndio zile tulizopokea milioni 25. Tukatoa sehemu ya fedha zile tukajenga daraja na nyingine tukatafuta kwa njia zetu nyingine. Kwa ule ni mfano wa yale mambo tuliyoyaorodhesha tunayaweza ndani. Lakini yapo mambo tuliyakuta hatuyawezi. Mfano ni kufungwa kwa kituo cha polisi cha Betras. Lile hatuliwezi kama mbunge wala mwakilishi kwa kulitatua wenyewe, lakini tukalipeleka katika serikali kuu. Tukaitaka serikali ituambie lini kituo kile kitafunguliwa, na wameahidi kwamba utaratibu wao wa kijeshi la polisi linaendelea. Lakini sio hilo tu, tulibaini sisi hatuna uwezo wa kumpa kila mwanachama au mwananchi wetu 5,000 pale anapokuwa na shida, kwa sababu na sisi tunalipwa mshahara na tunahangaika kupitia mambo yetu mengine. Huko nako kuna wakati mambo hayaendi.
Kwa kweli jina langu naitwa Bakari Omari Simgeni. Mimi bwana, kero yangu iko katika wajumbe au tetezi wangu uko katika wajumbe. Wajumbe bwana, kama mnavyozungumza ni watu muhimu kwa wakati muhimu, lakini wajumbe hawa wasigeuke si wa muhimu wakati wa tendo muhimu. Kikao kilichopita kilitoa masikitiko makubwa mno. Kikao kilichopita kuna watu hapa hawakufika, lakini wengine walichukuliwa ya mwakilishi, ya mbunge hawakupewa, wengine ikafanyika vipi? Hili ni vurugu. Na kama kweli mna nia ya kutoa, na nyie wajumbe mnawajua, mfanye haki. Na kama mfanye haki, leo hii kuna wajumbe wanaumwa, wako vitandani, lakini wakati wa kupiga kura nyinyi mlitoa magari, tukaenda tukawachukua wajumbe tukawaleta hapa. Leo ina maana hawana maana kwenu? Hichi kitu hakiwezekani bwana, lazima muangalie. Muangalie huyu mjumbe ndio huyu huyu mnayemsifu, lakini sio mnamsifu kwa wakati muhimu, lakini kwa wakati maalumu inakuwa hafai. Kama yeye ni mjumbe anajulikana katika daftari na yupo na anajulikana tatizo lake, ina maana kwamba kama yuko mtu dhamana apewe chake. Huyu ni mjumbe halali. Salamu aleikum, CCM oye!
Kwanza nawapongeza viongozi wangu, mbunge na mwakilishi na madiwani wote wa jimbo hili, na imani jimbo lipo salama, na hata nikisema huko kwenye mitandao nasema Mtoni ipo salama, lakini nalalamiko swali moja. Tawi la Sharifu Musa ndilo tawi mama, lakini linasahaulika. Nimesimama hapa sio kwa bahati, hapana. Nasimama kama mwanachama wa Sharifu Musa. Tawi la Sharifu Musa mpaka mita imeng'olewa. Tunaomba viongozi wetu, tawi tusilisahau, liko barabarani. Viongozi wengine wanapita pale wanatuona. Tunazungumza ndani ya kikao halali, simpondi mtu, simsemi mtu. Nasema kwa viongozi wangu ni makini, ni hodari, maendeleo yao yanaonekana. Viongozi wangu oye! Mwenyezi Mungu awajalie kila mnapohitaji mfanikiwe. CCM oye!
Tulikuwa na wazee hapa, tulikuwa nao humu humu matawini humu, wanakuja kwenye mikutano, lakini sasa hivi ukitazama ni wagonjwa na ni watu wazima. Ninachokiomba mimi, tusiwe tunawaburura siku ya uchaguzi tu.
Angalau siku moja moja mwe mnawapitia kuangalia wale wazee. Hilo ndo langu la mwisho.
Mimi kama mshahara wangu baraza la wawakilishi nakuwa milioni 6. Kwa hiyo natafuta maeneo mbalimbali ya kuongeza. Ukiangalia mabasi ya skuli natumia mafuta, harama natumia kama pesa zangu hizo mshahara nalipia harama hizo ndogo ndogo, na kila mwezi natumia milioni 3, milioni 3.5 mpaka 4 kwa mwezi, harama ndogo ndogo zote natumia ili watoto wetu waweze kwenda skuli. Lakini kuna changamoto nyingine mbalimbali tunatumia hivyo hivyo, lakini mfuko wa jimbo unao maelezo yake. Kuna fedha kidogo zimebaki tunazitumia sehemu nyingine ambazo hatujafanyia kazi. Kwa hivyo milioni 20, hata mkitaka ufafanuzi wake upo, katibu yupo atakuelezeni. Kwa hivyo nimekuja nao kwa ufupi, upo, lakini natumia na mnaona tunapokwenda tunasema. Kwa hivyo shida kubwa ya ambayo barabara au swala la misingi ile inatakiwa utaalamu, nalipeleka kwa baraza la wawakilishi kwenye kamati za baraza au ndani ya baraza, michango tunawaambia serikali. Mfano mzuri barabara Mwanyanya hapo. Mimi nilipoingia kwenye kazi yangu ya uwakilishi, mliponichagua, ilikuwa barabara ile ni mbovu sana, ninyi mashahidi, lakini tukaipigia kifua, tukaisemea, tukaisemea, tukaisemea. Serikali imeona kilio chetu, Wanamtoni wana shida, barabara imejengwa kwa shilingi bilioni 8. Leo njia ile pale safi, tunashukuru alhamdulillah. Kwa hivyo matatizo makubwa tunachukua, najua serikali yetu nayo huwezi kuilaumu, inategemea uchumi wetu nao upande au fedha zetu tunazozipata. Saa nyingine tunakuwa tunapata mishahara tu kulipana serikalini, lakini nakuwa hamna pesa za maendeleo. Wahisani kama hatoi au kama kuna watalii. Mwaka wa nyuma mnajua tatizo la COVID-19, corona, wageni wengi wamekata, tumekosa fedha nyingi serikali. Kwa hivyo tunapokosa fedha, kazi nyingi inakuwa hazifanyiki. Lakini nasema tutayachukua mlioyasema, kesho baraza linaendelea wakilishi ya kuyasema, tutayasema kwenye michango, kwenye mambo mbalimbali.